Sio kwamba kimezungumzwa, sisi tulichozungumza ni kueleza tu umuhimu wa hii kozi. Kama mnavyojua tuna seti ambayo iko hapa imeletwa na CAF, madhumuni yake hii inakuja kwenye zoni yetu kwa ajili ya training, na kama mnakumbuka siku tulipokuwa na waziri mkuu nilimwambia kwamba ile imeletwa na imeletwa katika nchi ambayo ni ya president wa CECAFA na mafunzo yanafanyika kwenye zoni zote. Kwa hiyo zoni ya COSAFA wanayo seti, imefanyika mafunzo haya, na nia ya CAF ni kuhakikisha kwamba angalau nchi zote zinakuwa na VAR kwenye viwanja vyake, lakini pia nia ya baadaye ni kuhakikisha kwamba michezo yote ambayo inachezwa Afrika inakuwa inatumia VAR, kwa sababu hatuna ujanja tena wa kukwepa matumizi ya VAR. Lakini kama mnavyofahamu kwamba VAR ni jambo ambalo linampa nafasi ya pili mwamuzi kuweza kwenda kuangalia na kuweza kufanya maamuzi vinginevyo baada ya maamuzi yake ya mwanzo. Au sehemu nyingine tunachotaka ni kwamba kabla hajafanya maamuzi sehemu yenye utata atakwenda kuangalia afanye maamuzi. Hata unaona mitandao kwenye ligi yetu, kwa mfano matukio ya jana, kuna matukio mawili ambayo yanajadiliwa sana. Mimi yale matukio, atakayemtupia lawama mwamuzi anakosea, kwa sababu ni jambo ambalo limefanyika haraka sana na anaonyesha jinsi gani tunahitaji VAR kwa haraka. Ingawa ni gharama, lakini tumeamua kuanza mafunzo haya. Haya mafunzo ni mafunzo muhimu sana, yatawezesha hawa waamuzi waliokuwepo hapa watakuwa ni wataalamu kwa kila nchi, na watakaporudi makwao na zile seti za kwanza zimepatikana zitatumika kwa ajili ya mashindano mbalimbali kwenye maeneo yao. Lakini pia kama mnavyojua hizi VAR ni gharama sana. FIFA sasa hivi wako kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba angalau tunapata VAR za gharama nafuu, ikiwezekana ziweze kupatikana kwa unafuu na ziweze kutumika, kwa sababu sasa hivi ukiangalia ambazo zinapatikana sasa hivi ni ghali sana. Lakini pia kuna license ambayo inatakiwa, kila mtu ambaye anaanzisha jambo lake lazima anatakiwa awe na mamlaka nalo. Kwa hiyo kupata license, vyote hivyo ni vitu ambavyo unafanya. Lakini jambo la kwanza, kama hautakuwa umefanya mafunzo haliwezi kusaidia. Kwa hiyo mafunzo tumeanza hapa, na baadaye hao waliopata mafunzo na wataalamu wetu kwa maana wakufunzi kwenye zoni tutafanya kwa waamuzi wote, lakini pia ni jambo ambalo linahitaji utaalamu, lakini pia na weledi wa hali ya juu. Mimi niseme tu Watanzania tusubiri, tusiwe na haraka, kila kitu kinaenda taratibu.
Tutakuwa na VAR msimu huu kwa ligi.
Najua ndo swali lenu hilo. Mimi naambia hapana. Naambia hapana kwa sababu tusidanganyane. Huwezi kuwa na seti ukipiga hesabu 60% ya mechi, lakini ili uweze kuja kufanya jambo kuna kitu wanaita equity, lazima kuwe na uwiano sawa. Kwa hiyo hizo 40% wengine watapata maamuzi kwenye hizo mechi 40% ambayo hayatakuwa kwenye upande wao. Kwa hiyo sisi tunafanya mafunzo, labda tukiwa na mashindano, labda tunasema kwamba ngao ya jamii ya mechi 3-4 tunaweza tukafanya hiyo ama, lakini kwa kusema kwamba ligi bado mpaka tuwe na uhakika wa kutosheleza mechi zote kutumia VAR.
Mafunzo yanachukua muda gani?
Mafunzo haya yatachukua siku 5, mafunzo ya awali, na kila ambapo tutapata nafasi na tutapoona kuna uhitaji yatafanyika, lakini bado kila nchi peke yake itaendelea kufanya mafunzo haya.
Afrika Mashariki kutakuwa na shughuli kubwa sana kwa miaka inayokuja kuanzia CHAN lakini pia AFCON. Kwa target yenu angalau mafunzo haya wafikie waamuzi wangapi?
Hayo mashindano ni ya CAF. CAF sasa hivi inatosheleza kabisa mashindano yake, ina waamuzi ambao wana utaalamu wa VAR, kwa sababu yatafanyika ni ya CAF. Tayari waamuzi wapo, mnaona mashindano yote yanafanya VAR, yanafanyika ya CAF yana VAR. Hiyo AFCON, CHAN ni ya CAF. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unatengeneza waamuzi wa Tanzania kwa ajili ya CHAN au AFCON.
Maanisha kuandaa wengi ili tuwe na opportunity kubwa ya kuchaguliwa, sababu tunafahamu wanaochagua ni wenyewe.
Wanaochagua ni wenyewe, na wale wanaostahili watakuwa ambao wamechaguliwa watakwenda kupata mafunzo haya. Sio sisi tunaamua wala wewe.
Shukrani.
Asante.